Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Dini mbalimbali. Asante. Yeah. Cause kila mahali kuna salamu zao. Ukikutana na polisi kule wanaya kwao. Umoja wetu wanaya kwao, wanaya kwao. Kila kundi wanaya kwao. Basi nashukuru sana waandaaji wa shughuli hii kwa kutualika kupata nafasi ya kuja kujumuika kwa pamoja na kujadiliana masuala ya haki za binadamu. Muda wa kwangu nitatumia kama dakika 20 tu, alafu dakika zote zilizobaki kama 40 hivi tuzitumie kwa majadiliano, si ndio? Ya, kwa hiyo naomba nitakwenda kwa slide chache chache kukimbizana ili tuweze kupata muda wa kujadiliana kwa pamoja. Pamoja na kwamba nitazungumza situation, lakini sio moja kwa moja. Kwa wakati mwingine ni vizuri kwenda na flow fulani ili kuweza kupata taswira kamili ya nini tunataka kukiachieve au kukiwasilisha na kwa kundi hili la viongozi wa dini. Sasa nimeanza na hiyo nukuu hapo. Religious leaders with their considerable influence, the hearts of mind of millions of people are potentially very important human rights actors. Of course, haya ni watu wananukuu, lakini ukiangalia vitabu mbalimbali kama ilivyoandikwa kitabu chenu pia vya Mungu vinaeleza kabisa ni namna gani faith au dini inaweza kuwa ni sehemu kubwa na ya msingi kabisa ya kulinda na kutetea haki za binadamu. Sasa haraka haraka tutaangalia concept ya human right, tutaangalia protection ilivyo, tutaangalia hiyo overview, lakini wadau wa ulinzi na utetezi wa haki za binadamu ikiwemo sasa viongozi wa dini mnaingia mle ndani na changamoto ambazo mnakumbana nazo. Kwa hiyo tunapozungumza human right violation tunapaswa kuangalia mambo mengi sana. Sio tu kuangalia nani kapigwa panga, sio tu kuangalia nani leo kamatwa au wangapi wamepigwa risasi. Human right, tunapozungumza human rights situation unatakiwa unachukua in a very broad sense. Uangalie, na nimesikia hizi speeches hapa toka amezungumza watu hata walikuwa na interview. Nashukuru kwamba sasa dhana inaendelea kuelimika. Tulikuwa tuna project tunataka tuanzishe kupitia East Africa Institute ya Human Rights Education kuanzia mtoto anapoanza kutambaa, na leo nimekuta inazungumzwa hapa vizuri sana. Kwa sababu ndio tunaanza kukosea. Kama tunawafundisha mambo mengine ya kimaisha watoto wakiwa mdogo, kwa nini tunashindwa kumfundisha haki za binadamu ambazo ni za kwake pia, tena za haki za mtoto? Na ndio maana leo unasikia ubakaji umekuwa ni mkubwa kwa sababu hawajui haki zao. Kwa hiyo sasa hiyo dhana ndio nasema kwamba lazima tuangalie situation ya human right, sio tu kwa kuangalia matukio. Tumekuwa tujikita zaidi kuangalia, kwa mfano kule LHRC tunatoa ripoti kila mwaka ya situation. Sasa tunakuwa tunajikita, watu wanafikiri kwamba ni kuangalia tu matukio mangapi, lakini ukiangalia hata ripoti ile inazungumza mambo mengi sana. Situation ya human right inaangalia mambo mengi sana. Kwa hiyo tuangalie sasa kwa mfano tunapozungumza haki za binadamu. Kwanza kabla tujaenda haki za binadamu, haki, neno haki. Neno haki lenyewe limetajwa sana kwenye misahafu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo na Qur'ani na kadhalika. Neno haki. Sasa hili neno haki wakati mwingine watu wanaliconfuse. Kuna neno haki linaweza ikawa katika aspect nyingi, lakini aspect ambazo ziko very common ni hizi hapa tatu. Tuna moral rights, kuna legal rights na human rights. Si ndio? Haki ni stahiki mtu ambaye unatakiwa kuwa nayo. Wakati mwingine hiyo stahiki inaweza kuwa imetengenezwa na mtu ili uwe nayo. Kwa mfano, nimekuajiri mimi, nikakupa mkataba, nikakwambia nitakulipa milioni 2 kila mwezi. Tayari mimi nimekucreatea hiyo haki ya kukulipa milioni 2 kila mwezi. Ukikosa kunipa mimi, maana yake utakuwa umekiuka haki yangu na mimi nitakushtaki. Ndio unakuja kwamba kuna hizo legal rights. Zingine zinatengenezwa kwa sheria na taratibu tunazojiwekea sisi kwenye jamii yetu, kwamba tumekubaliana ikifika saa 1 tunakuwa tumelala.
Tumejitengenezea sisi wenyewe. Atakayekiuka hapo maana yake na ukimnyima mtu alale saa moja umekiuka haki ambayo nyinyi ndio mmemtengenezea. Imetengenezwa na sheria hiyo, ni legal right. Unaona eh? Ni haki pia. Kwa hiyo haki zipo nyingi sana, haki ambazo zimetengenezwa na kisheria, achana zile ambazo tutakuja kwenye kuzungumzia. Moral rights hizi nazo zinatokana na, wakati mwingine moral rights zinatokana na maisha yetu tunayoishi ya kijamii, tamaduni, dini, kwamba lazima wewe katika jamii yako, wanasema kwa mfano kwenye dini mbalimbali zimeweka utaratibu, zimeweka haki hivi hivi na hivi, si ndio? Lazima ufunge ndoa, sijui ufanye nini, ufanye nini. Kuna wengine wamekuja, jamii zingine zimeweka mahari, zingine kwa maana ni taratibu tu zimewekwa ambazo kimsingi ule mtu akiikosa anaona kama amekosa haki yake ile, na mtu akishindwa kuifuata ile anaonekana amevunja haki ya mwingine au amekiuka utaratibu fulani katika jamii. Kwa hiyo hizi moral rights zinatengenezwa na iza jamii, iza na dini au creator yoyote ambaye anaweza kuicreate, lakini wewe inatakiwa sasa uende uifuate. Ukikiuka tu na au ukinyimwa unakuwa umekiuka taratibu fulani ambazo zinakuwepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hizi zote zipo, lakini kimsingi sasa tunapokuja kwenye human right, hii sasa ndio ya msingi. Hii haijatokana na moral, haitokani na legal. Hii inatokana kwa sababu wewe umezaliwa duniani. Creator wa hii haki ni mmoja. Ni nani? Mungu. Tunaona kwa sasa rights zinakuwa created. Hata hii human right imekuwa created na nani? Mungu. Hizi zingine zinatengenezwa na sheria, zingine zinatengenezwa na jamii. Kwa hiyo human right, mtengenezi nani, mtu ambaye ameianzisha haki ya binadamu ni Mungu. Ndio maana Mungu anazungumza haki kwenye vitabu vyake vyote mwanzo mpaka mwisho anazungumza haki, kwa sababu yeye ndio ameianzisha, yeye ndio amemleta binadamu duniani. Kwa hiyo akakupa hizo haki, ndio maana tunaita human rights. Yaani wewe unakuwa nazo ukizaliwa msituni, ukizaliwa kwenye gorofa, ukizaliwa chini ya mapango, unazo hizo haki. Haijalishi umezaliwa kwenye gorofa ya 10, umezaliwa kwenye mapango, mkizaliwa tu siku umezaliwa siku moja, wote mnakuwa na the same right. Hiyo ndio human right. Tunaona sasa ilivyo very broad, eh? Sasa hiyo ndio tunajaribu kuiangalia jinsi inavyokuwa situation yake ilivyo. Sasa human right ukitaka kuziangalia kwa broad, hali ya haki za binadamu, an overview situation ya human right. Unaweza dunia ilivyokuwa inaanza huko nyuma. Unajua haki za binadamu zilianza kutambuliwa na kulindwa katika mfumo wa haki za dini. Si unamfahamu mfalme Sisera? Cyrus Cylinder, eh? Si mnaifahamu, eh? Ndio zilianza kutambua na kulinda, lakini haki zilikuwa ni za nini? Masuala ya dini. Kwa hiyo haki zilianza kutambuliwa na kulindwa. Sasa wakati mwingine watu wana confuse kati ya realization and protection of human right na human right zenyewe. Yaani watu wanaweza wakafikiri, haki za binadamu mbona zimeanza juzi tu? No, haki za binadamu zilikuwepo toka Adam na Ewa na Ava. Sasa kilichokuwa kinafanyika, dunia ilikuwa inakwenda na kujitransform na kuanza kuzirealize na kuanza kuziprotect. Ndio maana tunaitwa Cyrus Cylinder. Ndio document ya kwanza iliyoanza kuzidocument na kuzitambua, lakini za kwanza zilikuwa za human rights, zilikuwa ni haki za kidini kipindi hicho. Kwa hiyo zikaenda zikatransform, unakuta Magna Carta zikaja kina wafalme Sundiata na wengine, tunakuja mpaka tunakuja vita vile vya nani vya civil wars huko Ulaya na nini, wakaanza kila taratibu kuanza kurealize, aha, kumbe hizi haki zinapaswa kulindwa. Huko wafalme walikuwa wamejiwekea haki, wao ndio wenye haki tu. Kuna miaka ilikuwa yani kings, wao ndio walikuwa kila kitu, binadamu wengine walikuwa ni subject tu. Haki zikaonekana ni za wafalme tu. Dunia ikazidi ikaendelea kujibadilisha. Sasa haki za binadamu zikaanza kutambuliwa za wote. Ndio zile civil rights revolution zikaenda karne za 16, 17, 18. Mfumo wa kidunia ukaendelea kujitransform, na hii imetokana na kukithiri kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Wakati mwingine haki za binadamu zinaweza kuwa zikaja kulindwa vizuri mpaka kuwe kuna shida kubwa imetokea. Ndio maana unasema nchi zingine mnaziona leo zinaenda vizuri, msifikiri ni kirahisi. Yaani kuna shida kubwa ilitokea ndio zikaja zikakaa sawa. Kwa hiyo hata haki za binadamu zimekuja kukaa sawa katika mfumo wa haki za binadamu duniani ni baada ya hali kuwa mbaya. Slave trade ni mojawapo, biashara ya utumwa iliyosababisha dunia ione tunahitaji sasa kuzilinda haki za binadamu. Vita vilikuwa vinapiganwa, civil wars zilikuwa nyingi sana, nchi zilikuwa zinanyanyasa nchi zingine, mambo ya ukoloni.
Naona mambo ya kina Hitler, genocide zilikuwa nyingi. Zote hizo zikawafanya watu duniani wafikirie no, lazima tuje na mechanism ya kuzitambua na kuzilinda haki za binadamu. Kwa hiyo sasa kilichokuwa kinatokea sio kwamba haki zilikuwa zinatengenezwa, zilikuwa zinawekwa mfumo wa kuzitambua na kuzilinda. Kwa hiyo UN mwaka 1948 ndio tukawa sasa ni official document sasa ikazaliwa ya kuzitambua na kuzilinda haki za binadamu. Sasa zikawa zimekwenda katika mfumo kwamba ni ipi ilianza kutambuliwa haraka, ndio tukaita generation za human rights. Yani kuzicategorize yote zipo, sio kama ndo zilianza wakati huu, zipi zilianza kuwa highly protected na ni kwa nini? Kwa mfano ya kwanza, civil and political rights, civil and liberties. Hizi mtakumbuka ndio kipindi hicho dunia nyingi ilikuwa zinatafuta political rights, uhuru, colonialism na nini, ndio zilionekana zilikuwa violated sana. Kwa hiyo zikapewa kipaumbele sana civil and political rights, kama first generation ya human right kuwa realized and protected. Lakini baadaye tukaja kwenye economic and social cultural rights, na zote hizi zina dokumenti zake. Lakini tukaja na hii ya tatu, collective rights, ambayo Afrika tuliichukua sana, na ndio maana dokumenti yetu ya Afrika inaitwa African Charter on Human and People's Rights. Sisi tulikuwa tunasikia wewe unawalinda watoto wako vizuri, jirani unasikia anachapa mtoto kila siku, na wewe utataka ule mtoto naye alindwe kama wa kwako, si ndio? Kwa hiyo watu wanachofanya wale wao walianza kuziweka vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta wakati mwingine na sisi wanapenda tuwe na kama wao, wasio wanafungua radio, TV, wanaona tumeuana wenyewe, tumechapana na nini. Hata wewe nimetoa mfano wa jirani, huwezi kukaa na jirani ambaye kila siku anapiga mke, anafanya nini, anachapa watoto, anaumiza watoto. Hata wewe mwenyewe huwezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo hiyo ni realization tu, ikawa imekwenda hivyo. Sasa hiyo itasaidia tunapoangalia hata ile situation, angalau tujue tunaangalia katika makundi. Kwa mfano haya matatu tu kwa sasa hivi nimeacha pale question mark, hatujui generation inayokuja ni ipi. Nadhani wote mnafikiria Haki za binadamu ni zinakuwa realized, hazitengenezwi. Hakuna haki inayotengenezwa, labda zile zingine legal right and moral, hiyo inaweza ukaitengeneza, kila siku zinazaliwa, lakini human right zinakuwa realized in protocol. Kwa mfano sasa hivi tumeingia kwenye wimbi la haki za makundi, kwa mfano kama mashoga na nini na vitu kama hivi. Sasa hilo ni very global concern, ni very global issue, na ipo hata kwenye taasisi za dini. Ndio maana nikaweka pale question mark. Sasa tujue tunakuja na generation gani ya human right ambayo realization. Kwa sababu nimesema generation inatokana na realization na protection. Yaani kwamba ni lini tunaamua kusema hii right to protect. Ni lini tumekubaliana kama wote sasa hii right tunaitambua tu protect. Si ndio eh? Kwa mfano tumefika, kuna kipindi ilikuwa wanawake hawana haki hata kupiga kura. Imefika mahala sasa hivi tumesema dunia nzima lazima tutambue haki za mwanamke na kuzilinda. Si ndio eh? Convention zipo nyingi za CEDAW na zingine kila mahali zipo. Kwa hiyo huwezi jua kesho kutwa sisi hatupo, wakaja watoto wetu, wazazi wetu wakasema tunatambua na kuzilinda haki za mashoga. Sijui, sio kwetu sisi hiyo inayokuja in generation, kwa sababu sisi hatukuwepo wakati hizi zinakuwa realize ya miaka ya 40 huko na, si ndio eh? Labda wazee wangu wachache hapa, si ndio? Wengi wetu bado. Kwa hiyo you never know. Sasa nimeiweka hiyo question mark hapo kuiangalia tu. Sasa human rights ni kama nilivyosema, ni freedoms, ni just by being a human being you have those rights, freedom and liberties za kuwa nazo ambazo zinaweza kawa ni na itakui kubague wewe. Sasa tunaangalia situation zetu tulizonazo huku kwetu. Je, hizi haki tulizonazo hazibagui mtu kwa color, ethnicity, religion, kwamba wewe ni chama fulani, wewe chama fulani. Sasa hivi tunabaguana, chama fulani fanya mkutano, chama fulani usifanye mkutano. Tayari umekwenda kinyume na misingi ya haki za binadamu, kwa sababu haki za binadamu zinatakiwa ziwe enjoyed na makundi yote bila kufanya nini? Bila kuyabagua. Naona sasa international framework hiyo ndio nilikuwa nimesema kwamba kama mnavyoona hapo ndio mifumo ambayo imekuja kulinda, kutambua haki za binadamu, lakini sio imeleta haki za binadamu. The UN Charter haijaleta hiyo haki za binadamu. The UN Declaration of Human Rights haijaleta haki za binadamu. Zile convention zote 7 ko 8 9 sijui hazijaleta haki za binadamu, bali zimekuja kurealize na kuprotect haki za binadamu. African Charter on Human and People's Rights imekuja kurealize na protect haki za binadamu. Pia legal framework ya dunia imeipa Tanzania obligation ya kuprotect, fulfill and respect human rights. Sasa ndo tunaanza hapo kwamba tayari kama taifa tuna jukumu.
Sasa nataka tuanze tunaposoma situation, tunaanzia kwa kuangalia, je, jukumu letu la kulinda na kutetea haki za binadamu tunalifanya vizuri kama taifa? Si ndio? Lazima tuanzie hapo. Do we come as a nation tuna respect ile role tuliopewa ya kulinda na kutetea haki za binadamu? Hilo jambo la msingi. Na katika taifa sasa, ni nani amekuwa trusted hiyo duty, amepewa hiyo jukumu la kuhakikisha kwamba Tanzania inaheshimu na kulinda haki za binadamu? Ni rais, si ndio? Ni rais. Kwa sababu tunapoangalia situation overview, lazima tuangalie hiyo obligation na yule namba moja ambaye amepewa majukumu, je, yeye mwenyewe anaziheshimu na kuzilinda? Kwa sababu ndio tunaanza hapo, tutaanzia mgogoro hapo. Kwa hiyo ukiwa na rais ambaye yeye hana habari na haki za binadamu, tegemea nchi nzima kwa muda wake wote haitaheshimu na kulinda haki za binadamu. Ukiwa na rais ambaye angalau anaanza kuzungumza lugha ya haki za binadamu, tegemea angalau kutaanza kuwa na vionjo. Leo Father Kitima alikuwa anasema hapa angalau tunakaa kikao. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu tuna rais kidogo ambaye walau hizi haki anazizungumza na anazielewa. Vinginevyo nadhani historia mnaijua ya miaka 5 iliyopita, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine lazima tuelewe tunapozungumza situation, tunataka you go that broad. Kwanza ile role yeye anatambua kwamba ana wajibu wa kuhakikisha Tanzania kwa mujibu wa UN standard, lakini kwa mujibu wa katiba yetu ana wajibu wa kulinda na kutetea haki za binadamu. Sasa sisi wengine tunamsaidia tu, lakini wajukumu ni la kwake moja kwa moja. Tanzania sasa, katiba yetu ya Tanzania imechukua Bill of Rights, haki za binadamu toka mwaka 1984 kuendelea, kuanzia article ya 12 mpaka 30 tunazungumza haki za binadamu. Haki zote zile za msingi, ingawa haijajitosheleza, lakini angalau ina haki karibu nyingi za msingi. Kwa hiyo zipo, na ibara ya 26 imetupa mamlaka ya kila mtu Tanzania kulinda na kuzitetea hizo haki kwa njia ya mahakamani. Kwa hiyo ukiona haki inavunjwa, nenda mahakamani. Lakini sasa hivi situation tulionayo sasa hivi, hiyo haki imechezewa kidogo ya kwenda mahakamani baada ya zile sheria kubadilishwa badilishwa kidogo awamu iliyopita. Lengo lilikuwa ni kwamba watu wasiende kutetea haki za binadamu mahakamani. Sio kwa nataka tupigane mapanga, kwa sababu mwisho wa siku ukimnyima mtu asiende mahakamani, maana yake unamwambia aingie barabarani, si ndio? Sasa hiyo lakini pia ukiangalia sasa kwenye katiba, kwenye sheria yetu part 3 yote hiyo nzima ndio inazungumza haki za binadamu, human rights and freedom yote inazungumzia. Kwa hiyo lazima tujue pia haki za binadamu ziko wapi kwenye katiba. Je, katiba yetu inalinda na kutetea haki za binadamu? Katiba yetu imejitahidi kwa namna moja au nyingine, hatuwezi kusema ni mbaya, lakini tunapozungumza situation ya haki za binadamu tunahitaji kuanzia kwenye katiba. Kwa hiyo leo mimi napewa overview kwamba katiba yetu bado ina changamoto ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu. Pamoja na kwamba ipo, lakini ina changamoto nyingi ambazo zinatakiwa tuzifanyie kazi, na ndio maana tunadai katiba mpya. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya kuzungumzia hali ya haki za binadamu ni kwenye katiba. Katiba yetu bado ina nini? Changamoto nyingi sana kuhusu masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo lazima tuangalie tunatokaje kama taifa, na viongozi wa dini mtusaidie tuwe na katiba mpya ambayo itatambua na kuzilinda vizuri hizi haki za binadamu. Sasa tunapoangalia violation ya haki za binadamu, lazima tujue tunaangalia katika upeo upi. Katika upeo upi? Kwa sababu mvunjaji wa haki za binadamu, Mheshimiwa Waziri, ni nani? Mheshimiwa, nikuulize swali. Mvunjaji wa haki za binadamu ni nani? Human right violator. Sisi raia. Serikali inaweza kuvunja haki? Aha. Sawa. Sasa vertical violation of human right ndio iko hivi. State public, state public. Sasa tunapozungumza state, tunazungumza state institutions zote, polisi, sio nani, nini, wote. Viongozi wale wote ambao wana act on behalf of the state ndio wana violate right. Na hizi ziko highly violate. Ukitaka ku rate, hatuna kipima au unaweza kipimio kizuri cha kujua kati ya vertical violation of human right, na tutaangalia pia na vertical violation ya human right ni ipi ndio iko juu sana. Sasa hiyo inahitaji study. Lakini kimsingi hizi za apparatus huwa zinakuwa na impact kubwa sana kuliko zile za watu kwa watu. Hizi za state public zinakuwa na madhara sana kubwa, na maana yani ni lakini pia impact yake inakuwa ni kubwa mno. Lakini hizi, kwa hiyo tunapoangalia situation tuangalie, je, upande wa state ku violate human right hali ikoje?
Polisi, sijui nini, vitu, state department zote, mahakama, sijui nani, vyote kwa pamoja, viongozi, nani, ma DC, manani, vyote kwa pamoja, hali ikoje? Nadhani mnaijua hali kidogo. Kwa mwaka mmoja huu wa Samia tumepata kaafueni kidogo. Apparatus zimekuwa kidogo, hatujasikia watu kutekwa tekwa, sijui nini, kumepata kama mabadiliko kidogo. Kwa hiyo ile state kidogo, kwa sababu head of the state amekuwa positive about human right. Kwa hiyo ile level ya state kuviolate human right ni kama vile imeshuka kidogo, haijaondoka lakini imeshuka kidogo. Kwa hiyo tunapofanya overview ya situation lazima tuangalie hivyo. Je, na ni kwa nini? Sisi tuliandika kitabu mwaka huu ya Mama Samia, One Year and Human Right, wakati amekuja kwenye shughuli yetu kama mgeni rasmi, tukafanya assessment ya mwaka mmoja aliyofanya. Ni mambo mengi makubwa ambayo kwa head of state akiyafanya implication yake ni kubwa sana kwenye human right. Unajua head of state kwa nchi zetu hizi ambazo tunategemea mtu mmoja akiwa kulia wote tunakwenda kulia. Na sasa kwenye upande wa serikali, unajua serikali wao ni kama vile amri ya jeshi ya kwenye kwamba mtu mkuu akisema ni wote inabidi muwe na line hiyo. Kwa hiyo yeye viongozi aliyepita alikuwa kidogo kwenye human right ni anti human right. Kwa hiyo ikabidi wote nao system yote imfuate. Hiyo ni changamoto kubwa tulionayo. Kwa hiyo lazima tuangalie hii vertical violation ya human right. Kwa sasa kuna changamoto zipo, unaona nasikia watu wameuawa leo, zipo, lakini at least kiongozi anaweza kukemea, ameunda makamati, amefanya reforms, ameunda kamati za reforms, anazungumza kila speech yake neno human right alikosekani. Hiyo kwetu sisi it's a very big step towards labda pengine tukitumia fursa hii tuwe sasa na katiba mpya na vitu kama hiyo. Sasa horizontal violation ya human right ni ile citizen to citizen. Hii nayo ni kubwa. Ukiangalia violation ya human right baina ya wananchi, hasa wananchi ambao ni adult against children, hiyo ni kubwa mno. Matukio ya watoto kufanyiwa ulawiti, watoto kubakwa, masuala ya GBV, kila siku tumeambiwa sijui ndoa zinavunjwa mara ngapi hapa, sijui elfu ngapi, 500 sijui kila mwezi, kwa mwezi Dar es Salaam hapa. Sasa hiyo yote ni violation ya human right. Kwa sisi ambao tunaamini family institution ndio msingi wa ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, hasa za mtoto. Ukiona kuna marriage ndoa zinavunjika kwa kasi kubwa, tegemea violation ya human right kuwa kubwa pia, hasa kwa wale watoto, kwa sababu hao wanaachana tayari wana watoto mmoja wawili. Sasa what will be the impact? Madhara makubwa yanakuwa kwa mtoto. Wakati mwingine wanawake ndio wanakuwa sasa masuala ya mirathi na vitu kama kugawana mali inakuwa changamoto. Kwa hiyo ikitokea migogoro ya wananchi kwa wananchi, violation vya human rights zinakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo unyanyasaji, ukiukwaji wa haki za binadamu miongoni mwa wananchi nayo ni changamoto kubwa na tuisemei. Sasa hii tunazungumzia ni wananchi na taasisi zao zote. Sasa humu ndani kwenye taasisi za wananchi ziko pia hata taasisi za dini. Kwa sababu wakati mwingine sasa tumeona matukio, samahani ndugu viongozi wa dini, tumeona matukio pia yakitokea kwenye taasisi za dini. Ya. Mimi Katoliki sasa hivi najua kuna magrupu, kwenye magrupu yetu tuna mijadala mingi sana huko kule Arusha kule kaskazini. Kwa hiyo tuna changamoto pia, na hiyo ina fall humu kwenye citizen to citizen. Kuna changamoto juzi kwa kuna mjadala mkubwa sana hapa wa viongozi fulani hapa, haya mambo haya ya dini na nini. Kwa sasa lazima tuangalie tunafanyaje ili walau sisi ambao kidogo tuna uwezo wa kuondoka kwenye violation tuwe kioo ya kusaidia wananchi wengine wa chini wasiwe sehemu ya kufanya hiyo vertical violation ya human rights. Kwa hiyo bado Tanzania tuna violation kubwa sana ya haki za binadamu kwa wananchi. Na sababu kubwa nitakuja kuzungumzia baadaye human rights education kama situation ambayo pia inachangia situation ya human right iwe very bad sasa kwa wananchi. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Sasa sitaki kwenda kwa sababu mambo niliyozungumzia huku ndio hayo hayo. Nimeshatoa overview kwenye zile michoro. Right to liberty, hii unazungumzia uhuru zote. Unaangalia sheria zote jinsi zinavyotoa masuala ya freedom and liberties. Kwa mfano sheria tunazotunga bado ni kandamizi, zinakiuka. Kwa mfano watu wako ndani wanakaa mtu miaka 10, miaka 9, miaka 5 hana dhamana, zote zinakwenda kuondoa haki. Kwa hiyo mfumo wetu wa haki jinai unakwenda kukiuka pia haki za binadamu. Bado hiyo ni changamoto kwa Tanzania. Kwa hiyo tuungane wote na viongozi wa dini kudai mabadiliko ya mfumo wa haki jinai. Watu wanakaa mle ndani bila sababu ya msingi, wanakosa haki zao za msingi.
Tumeona changamoto nyingi sana. Bahati nzuri sasa hivi tuna work very closely na hizi taasisi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana mle ndani. Ukienda magereza, gereza unakuta lina watu 2000 ni watuhumiwa, alafu waliofungwa ni 200. Sasa wale watu 2000 anakaa mtu kule ndani bila sababu, alafu baadaye anakuja unamwachia. Kwa hiyo violation ya haki za binadamu ziko pia katika mifumo ya ulinzi na utoaji wa haki za binadamu. Tulionayo bado haijakaa vizuri, haijakaa kumlinda na kumtetea haki za binadamu na kumlinda haki za binadamu. Hilo jambo la msingi, kwa sababu mfumo unaweza ukaweka ukawa unasema mimi huyu mtu namwadhibu, lakini ukaviolate haki zake zingine nyingi. Kwa mfano mtuhumiwa au mfungwa, haki yake anayoikosa ni moja tu, freedom of movement, lakini haki zake zingine zote zinabakia, zinatakiwa ziwe constant, si ndio? Sasa huku kwetu akikaa kule ndani chakula hali kwa inavyotakiwa, malazi ni shida, kila kitu ni shida. Yule mtu amekuwa anaadhibiwa mara 10, mara 200. Yaani adhabu ile ya kwake ya kuwekwa kizuizini inakuwa double na maadhabu mengine, halali vizuri, hali vizuri, bado anapewa adhabu, wengine wanapigwa mpaka wanapoteza hata maisha na mazingira kama hayo. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunasema mifumo pia nayo inachangia kukiukaji wa haki za binadamu. Juzi imezuka mjadala wa kwamba mfungwa anapokuwa kule ndani, kwa nini ananyimwa kuonana na mke wake au mume wake? Bahati nzuri mimi niwatembelea mmoja akasema mimi nimekaa hapa miaka 4 sijamuona mume wangu. Na mwingine akasema mimi nimekaa hapa miaka 2 nimeambiwa mke wangu kule kashaolewa. Sasa tuna create more problems. Wenzetu kule wanatengeneza ziko hostel za kuhakikisha kwamba kama wewe ni legally married na nini inajulikana kabisa una family, kuna hiyo faragha. Kwa sababu hiyo ni haki. Sasa ni haki. Wewe mtu unamfunga mtu miaka 10 alafu ana mke na familia kule. Hebu jiulizeni wote tuna wengine hapa wana familia. Unakaa na mume wako au mke wako yuko ndani. Kule amenyimwa tu haki ya kutembea, lakini haki zake zingine zinabakia constant. Sasa ndio tunasema mifumo ya utoaji haki pia inachangia sana ukiukwaji wa haki. Na haki zingine ambazo zinakiukwa ni freedoms. Kidogo mambo ya kujieleza sasa hivi imekuwa afadhali kidogo. Vyombo vya habari watu siku hizi wanafunguka kidogo, sio kama miaka 5 iliyopita. Hatujasikia kila siku mtu amekamatwa, ametekwa, mwandishi amefungiwa, media. Tulikuwa tunapambana huko nyuma, yani kwa wiki kwa mwezi unasaidia waandishi si chini ya 20 wamefungwa, wamekamatwa, bloggers kama hiyo. Kidogo kwa kweli tuseme tu kwamba situation yake imechange. Ingawa bado sasa sheria ni zile zile. Yani kilichobadilika ni political will ya head of the state, lakini bado sheria ni zile zile. Kwa hiyo hata kesho tukipata mwingine tunaweza tukarudi mle mle. Ndio maana nazungumza sasa approach yetu sasa hivi ni reforms, kwa sababu tayari tuna political will ya head of the president ambayo kidogo tukitumia hiyo fursa tunaweza tukafanya reform, kwa sababu huwezi ukazungumza haki za binadamu situation ukasema unamaliza bila kwenda kwenye law reforms, bila kwenda kwenye maboresho ya sheria mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla economic rights bado kuna changamoto huku, hali ya uchumi ni changamoto, huduma za jamii bado ziko chini, wananchi bado wana hali duni, kwa sababu there is a close link kati ya poverty na human right violation. Angalia watoto wanaofanyiwa violation leo. Huwezi kukuta kuna mtoto anayetoka kwenye familia zenu hapa. Likely kufanyiwa ukatili ni mara chache, labda kama amekwenda out of your control. Lakini kama yuko kwenye control yako sio rahisi. Wanaofanyiwa ukatili au wanaokuwa mapanya road ni wale ambao tayari wametoka kwenye lower family zenye uchumi wa chini, au zile ambazo zimekuwa zime broken families. Unaona? Ndio zinakuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo umaskini na ulinzi wa haki za binadamu hawezi ukatenganishwa na masuala ya ukiukwaji. Vinakwenda kwa pamoja. Wakati mwingine mtu anashindwa hata kujitetea kwa sababu anaogopa, huyu ndo ananilinda, huyu ndo ananilisha, ndafukuzwa hivi na hivi. Kwa hiyo lazima tuwe tunazungumza sasa, tunapotaka kuondoa, kuweka misingi mizuri ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, tuzungumze pia masuala ya uchumi. Tusiache kuzungumza masuala ya uchumi, watu kuwa na maendeleo. Masuala kwa mfano sasa hivi ya kodi zimekuwa nyingi. Kodi zinakwenda pia kufanya wananchi washindwe kujishughulisha vizuri na shughuli zao za kiuchumi, kwa sababu kodi ikiwa nyingi ni nchi zingine ni swala la human right. Ya kwa sababu mimi nimepata kipato changu na milioni yangu moja nimeisotea, nimeshalipa kodi yangu, bado nataka kunipiga matozo mengi, inakwenda kukiuka pia income ya mtu, inakwenda kupunguza, tayari umeshamviolatea haki yake ya kutumia income kwa jinsi alivyoweza kuipata. Social right na cultural right, tamaduni, pia haki za kitamaduni pia sijui hizo nazo ni changamoto, kwa sababu hiyo sasa out of control, kwa sababu dunia, jamii inakuwa inajibadilika. Tunaacha tamaduni zetu, tunaacha mifumo yetu, tunaendelea kuiga na kumaintain global cultures na nini na kuachana na culture zetu. Sasa wakati mwingine hiyo ni kitu ngumu, kwa sababu ya swala la culture sio ni mtu mwenyewe choice. Mimi niendelee kuwa kwenye culture yangu au niachane na culture nyingine.
Hiyo ni swala la choice, lakini ni swala ambalo pia linapaswa kuangalia kama nchi tuendelee kuwa na identity zetu na culture zetu, na tuelimishe jamii pia kwa zile culture ambazo tunadhani ni nzuri ziwe sustained. Kwa mfano situation iliyokuwa very very inahakisi changamoto tulionayo sasa hivi kubwa, kwa mfano Tanzania, ni swala la case study ya Ngorongoro. Hiyo ndio issue ambayo ilitokea hapa ndani ya Mama Samia, ikaleta changamoto kubwa sana, ukizingatia kwamba ni rais ambaye amekuja vizuri, lakini hii swala lilivyotoka lilileta mtafaruku mkubwa ndani na nje. Kwa jinsi lilivyokuwa handled, ilikiuka sana haki za wale watu, na mpaka sasa hivi haki zao ziko hali tete. Ile wilaya ya Ngorongoro ile ina square kilomita 14,000. Kwa mpaka sasa hivi, kabla hizi vurugu hazijaanza, ilikuwa 75% ya hiyo square kilometer ni protected area, yani ndio inatumika kwa masuala ya conservation. Nyingine tu kidogo iliyobaki ndio wananchi wanaitumia. Sasa imagine hiyo 75, hiyo 25 iliyobaki ndio ilikuwa sasa hivi inafanywa scramble and petition. Yani hiyo sasa, hiyo hata hiyo 25 iliyobaki ndio hiyo juzi imechukuliwa kule 1500 kama mlivyoona ilikuwa ameweka biko, ndio imechukuliwa imeondoka. Sasa hiyo square, nazungumzia hiyo percentage ya hiyo ardhi. Kwa hiyo kwa maana yake ni nini? Hawa wananchi hawana ardhi tena kule, na wale ni wafugaji, sio kama mimi nakaa kwenye gorofa, kwenye nani, kwenye kanyumba kamoja. Wao wanakaa wanahitaji huge land kwa ajili ya ulinzi wa mifugo na culture na vitu kama hivyo. Tayari Ngorongoro eviction inaendelea. Jana nimeona TV kule wanalalamika Msomero. Nadhani mliona TBC wameanza kulalamika mazingira ni mabovu, wanaanza kuanticipate vita na wale waliowakuta kule. Loliondo tayari ile 4,000 square kilometer waliokuwa nayo imechukuliwa 1500, wamekuwa squeezed waje mjini zaidi na mifugo yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo that is purely violation ya human right ambayo ni state based. Na ndio kipindi ambacho sasa hakuna mtu aliyejitahidi kusimama kwa nguvu zote kukemea, ikiwemo viongozi wa dini. Tulijitahidi last time, tukaenda tukaungana na viongozi wa dini, nadhani Mfazo nafahamu, tukaenda in good faith, tukazuiwa Arusha. Nadhani sijui kama kuna viongozi walikuwa hapa tu, tulikuwa nao kutoka BAKWATA, TEC, CCT, na Lisa na Gold List, nadhani unafahamu, na taasisi za haki za binadamu. Tukaishia Arusha. Tuliambiwa lazima mpate kibali cha waziri mkuu kwenda kule kwetu. Mimi nakwenda kule ni nyumbani, lakini nikasema anyway turudini, hatukutaka kuwa wakaidi, tukasema turudini tu tuone njia nyingine tunaweza kufanya. Kwa sasa hiyo maana yake ni nini? Pamoja na kwamba kweli hali ilikuwa ni tete, watu walikuwa wanazuiwa kusema, media ilizuiwa kusemwa, kila mtu alikuwa ameshonwa mdomo ili wananchi wale waweze kushughulikiwa kimya kimya. Na wameshughulikiwa kweli kweli, wananchi wana hali mbaya. Hiyo ni hali ambayo it's going on, sio kwamba imeisha. Nimesema tu niwatolee kwa sababu ni one of the situation ambayo kwa sasa hivi ni very tense, na future wale watu iko kwenye riski sana. Iko kwenye riski, wanapelekwa kule wanakokwenda, hawajulikani wanaenda kuishije, na wale walioko kule. Tunapozungumza sasa hivi 2000 wako Kenya kama wakimbizi. Wamekimbia kule. Kwa sababu hakuna kipindi kile cha ile vita, ilibidi wakimbie, maana wangekamatwa wengi, na 23 wako ndani wana murder case. Yaani watu wengine mtu anauawa kesho, waliokamatwa toka jana juzi, na wao wanakuja kuunganishwa kwa kifo kilichotokea wakati wao wakiwa ndani. Kwa hiyo sasa hiyo utaona tu kwa hata ku respect hizo haki za arrest na nani au arrest hakukuwa sikuwa respected, kwa sababu tu tumeamua kumweka huyu mtu ndani, tunamweka kwa makusudi kwa sababu sisi ndio tuna power. Kwa hiyo bado state violation ni kubwa at some areas, na hii inaendelea nchi nzima. Nadhani nimeona kwa EF sijui wapi evictions za pastoralist bado hazijatulia, hazijasettle. Kwa hiyo tuone hiyo kama ni changamoto tulionayo. Lakini sasa kimsingi pamoja na hiyo changamoto tulionayo, rais amejitahidi sana kwa namna moja ama nyingine kujaribu kuweka mazingira ambayo yanaonyesha tuna mwelekeo chanya. Tuna mwelekeo chanya wa ulinzi na utetezi wa haki za binadamu kama taifa. Kwa hiyo lazima tukubali, ukilinganisha na tulipotoka, walau hizo effort tumeziona. Kamati mbalimbali amekutana kwanza na wadau wote, nadhani hakuna kundi ambalo hajakutana nalo, na kila kundi akikutana nalo anazungumza haki. Amekwenda kwenye makundi yote, viongozi wa dini, amekwenda kwa sasa kiraia, sisi watetezi wa haki za binadamu, kila mahali amekwenda na amekwenda amezungumza haki za binadamu. That itself is a very good direction. Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa tuitumie kuendelea kumshawishi zaidi kwamba hiyo goodwill alionayo inahitaji protection ya katiba na sheria zingine zote ambazo zitakwenda sasa kulainisha haya mazingira ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu. Sasa katika kufanya haya, kuna walinzi na watetezi wa haki za binadamu Lazima unapozungumza situation ya haki za binadamu, lazima uangalie wale wenye majukumu ya kulinda na kutetea haki za binadamu na wenyewe wana hali gani. Sasa ndio unakuja sasa zile taasisi ambazo ni za kiserikali, institutions, kwa mfano mahakama, tume ya haki za binadamu na zingine zote, polisi. Je, zikoje katika kulinda na kutetea haki za binadamu? Polisi mnajua kuna changamoto, tunajitahidi kukaa nao, kwa juzi tulikuwa nao, bado tuna mikakati ya kuendelea kuwa nao, kujaribu kuwatambua kwamba nyinyi ndio defender wa haki za binadamu. Mahakama halikadhalika na taasisi zingine zote zinazo nyinyi kwa mujibu wa katiba nyinyi ni walinzi wa haki za binadamu, lakini nyinyi ndio mnaonekana mnakiuka haki za binadamu. Kwa hiyo wale watetezi wa haki za binadamu ambao ni institutions kwa upande wa state ambazo zilipaswa kuwa ndio zinasimamia, wakati mwingine ndio zimekiuka hizo haki kwa kiasi kikubwa. Tunafanyaje? Ndio tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuwa na taasisi nzuri. Zile ambazo ni non-state actors ndio sisi sasa, asasi za kiraia, nyinyi viongozi wa dini na wengine wote tunatambulika kama defender wa human right. As far as una jukumu hilo, aidha kisheria au kwa kupenda wewe mwenyewe, kwa sababu mtu anaweza kaamka tu yeye, mimi nakuwa mtetezi, sijapewa hayo majukumu na sheria yoyote, lakini mimi nikiona mtoto anabakwa pale naamua kumtetea, huyo ni mtetezi. Lakini kuna wale wengine ambao kwa taaluma zao, kwa shughuli zao, kama mfano kama nyinyi viongozi wa dini, tayari mnakuwa automatically ni defender, kwa sababu unakuwa kumtetea kwa kupitia imani. Kwa kupitia imani. Kila mtu anatumia, kuna polisi anatumia nguvu wakati mwingine, majaji anatumia sheria, si ndio? Sisi wakati mwingine tunatumia kuongea ongea zaidi na nini na manini. Kila mtu amepewa kwa nafasi yake namna anaweza kutumia haki za kulinda haki za binadamu. Sasa viongozi wa dini ambao wamewahi kuwa ni human rights defender, yani purely, yani wakibeba hizo kofia moja kwa moja, ni kama kina Martin Luther, Mother Teresa na hao wengine wote, kina Dalai Lama, kina Desmond Tutu na wengine wengi tu. Hao sasa hao ni religious leaders ambao wao straightforward, waliuvaa kabisa utetezi moja kwa moja. Kuna wale ambao kwa role yako unabakia kwa, lakini kuna wale ambao waliuvaa kabisa ulinzi na utetezi kwa kipindi chao ambao kulikuwa kuna violation. Desmond Tutu yeye kulikuwa kuna apartheid sana, ubaguzi wa rangi. Luther kipindi hicho ubaguzi pia civil, Marekani ilikuwa hali ni tete. Kwa hiyo akaamua kusema hawezi kuwa kiongozi wa watu ambao wanakiukwa haki zao. Lazima uwatetee, kwa sababu wewe kazi yako ni kutetea watu, na Mungu amekupa hiyo dhamana ya kutetea watu. Sasa kama unakuwa unahubiria watu wanawaza nikirudi nda usiku ndatekwa au ndafanywa nini. Kwa hiyo wakati mwingine wakaamua nao tunabaguliwa na vile. Lakini pia watetezi na wenyewe wana changamoto. Wanajikuta na wenyewe wakiwa kwenye situation mbaya ya haki zao. Sisi watetezi tuna haki zetu. Unakuwa arrested, unapewa makesi makubwa makubwa, wengi wameishia kupewa kesi za makubwa makubwa kwa sababu tu ya ulinzi na utetezi. Si ndio? Wengine wamepotea, wametekwa. Nadhani mnafahamu hali ilivyokuwa. Negative perception, mnaitwa nyinyi ni wachochezi, nyinyi yaani mnaonekana nyinyi watu wa mfai kwenye nchi, ni criminals na vitu kama hivyo zipo. Hakuna sheria inayotutambua na kutulinda. Restrictive law, sheria zinatungwa tu kila siku. Lakini pia hata wakati mwingine nchi zingine zimefika hatua zimeweka sheria ngumu za kifedha. Tanzania tulirekebisha kidogo regulation kwa lengo la kutaka kutubana. Nchi kama Ethiopia wamesema lazima uwe unapata hela ya ndani kwa zaidi ya asilimia karibu 80. Ya nje imekuwa restricted. Tayari hapo ni violation ya haki za nini? Za defender. Lakini kwetu kidogo sio, hatuko kwenye hilo eneo, hatuna shida kidogo. Kidogo tuko kwenye sheria na nini, bado watu hawajatuelewa sana. Ndio maana leo kiongozi wa dini unaogopa kutetea haki za binadamu kwa sababu ya hii. Yaani leo ukisimama leo Father Kitima anaongea kila siku na watu wampendi kwa sababu anazungumza haki kila siku. Kuna watu hawampendi, wanaweza kumuuliza wewe umetoka wapi wewe, ulete kuuliza uraia wako. Kwa sababu tu hawapendi, kwa sababu anaongea. Na sasa wengine wanaogopa kuzungumza haki za binadamu kwa sababu ya hii. Ukiona unaongea haki za binadamu unaambiwa leo twende na immigration pale. Kwa vitu kama hivyo vinafanya wengine waogope. Sasa kwa mfano vitabu vya dini vinasema speak up for those who cannot speak for themselves, for their right of all who are destitute. Speak up and judge fairly. Defend the right of the poor and needy. Proverbs. Unaona eh? Whoever witnessed an injustice or wrong doing should change its cause by his hand. He or she cannot do that. They by his words. If he or she is unable to do that, then by their hearts. This will be the weakest of act of faith. Kitabu kinaitwa Afidh. Ndio eh? Kwa maana yake ni nini? Nyinyi ni defenders wa human rights.
Ukiona haki inakiukwa, hujaisemea, umeshindwa kutimia za imani yako. Kwa hiyo wale wote ambao wanaona mambo yanatukia hapo wamenyamaza, maana yake wameshindwa kutetea imani yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapo hizo zote nadhani tayari hata kwenye vitabu vyenu, what does the religion say about human right, sio issue sana. Nadhani role ya human right defender sasa ndio nilikuwa nasema kazi yenu kubwa kwanza ni kucontribute kwenye kupromote human right. Sasa tuelewane hapa vizuri. Kuna kupromote, kuna kuprotect. Unaweza ukaplay aspect, basi hata ikikushinda hii ya kuprotect, basi fanya nini? Promote. Inawezekana hii ya kuprotect kwamba mtu ashatekwa pale unamtetea ukashika kushinda, basi promote. Si ndio eh? Promote manake tumia kanisa, tumia msikiti kutoa elimu ya haki za binadamu, watu waelewe haki za binadamu, wazilinde, wazielewe. Unakuwa umefanya preventive measures. Yaani wewe umewasaidia watu waelewe haki zao ili waweze kujitendea. Tukafikiri tu kwamba kazi ya human rights defender ni kusubiri tu mtu ametekwa afu wewe uanze kuzungumza. Ni pamoja na kutoa elimu. Ni pamoja na kwenda kukaa na wale ambao unadhani wanakiuka haki za binadamu, ukawaelimisha wakaelewa na kuzipenda haki za binadamu. Basi tuitumie hata hiyo kama hii protection inatuogopesha. Naona eh? Kwa hiyo tunatakiwa tulinde, tufanye nini, tutoe elimu, tufanye machapisho, tufanye ni tukemee, tutoe statement. Vyote vile ni majukumu ya mtetezi wa haki za binadamu. Na kudocument violation. Unaona sasa hivi mnaona mmetoa vitabu vingi kudocument violation kwamba hii na hii watoto wangapi wamebakwa, na nyinyi tayari mnapokea mambo mengi sana viongozi wa dini. Nadhani mnapata taarifa nyingi sana kudocument violation. Kule Moshi tulikuwa na ile workshop ya kutrain namna ya kufanya documentation ya human rights violation. Kazi kubwa ya mtetezi wa haki za binadamu ni documentation pia ya haki za binadamu. Kwamba matukio yanapotokea ni vizuri yakawa properly documented. Inasaidia kuchukua action na vitu kama. Sasa ni viongozi wa dini mna nafasi kubwa hiyo, kwa sababu taasisi zenu ziko kila mahali nchi nzima. Kwa hiyo mkiweka utaratibu mzuri wa kudocument matukio, kwa mfano ya ubakaji wa watoto, matukio yanayojitokeza, mtasaidia kwa kiasi kikubwa dunia, of course kwanza taifa na dunia kujua trend ya violation ya human rights ambayo itasaidia kuchukua hatua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni pamoja na mambo mengi, we are all human rights defenders, si ndio eh? Sasa nadhani mmenielewa kwamba we are all human rights defenders, kila mtu kwa nafasi yake. Tusiwe tunakimbia hii role ya kuprotect na kulinda haki za binadamu. Kwa hiyo we need each other. Lazima tushirikiane wote kwa pamoja, na hizo ni haki zetu. Tunazo haki nyingi sana, haki za kuongea, haki za kufanya nini, kama watetezi wa haki za binadamu, na tunalindwa na UN Declaration on Human Rights Defenders. Tumetengenezewa declaration yetu ambayo inatambua haki zetu na imetaka kila nchi itunge sheria ya kutulinda na kututambua sisi kama watetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo religious books, of course, nilikuwa nimejaribu kuweka vitabu vinavyo vingi vinavyozungumza zungumza haki. Nadhani nyinyi hapa ni kwenu mnapafahamu, na kuna vyo vitabu nimeona wamevikoti fungu vingi. Available opportunities, ndio nikasema ongoing current, kuna hizo reforms initiatives za Mama Samia, let's use them. Sasa hivi viongozi wote wa serikali wako very open, sio kama awamu iliyopita kidogo wanaingilika. Mkitaka kwenda kuongea nao, kuzungumza haki za binadamu, kufanya mafunzo. Nadhani mmeona hizi initiatives tunazofanya huku na Zanzibar kwenye viongozi taasisi mbalimbali. So tutumie hiyo opportunity kufanya kazi vizuri, kuengage na serikali wakati huu, wakati bado hali sio mbaya sana, ili kuhakikisha by the time tunafika huko mbele ya uchaguzi walau tuwe na sheria na mifumo. Katiba inawezekana tusiipate sasa hivi, lakini basi angalau tuwe na uhakika kwamba mchakato wa katiba utakamilika lini. Nadhani hizo ndio opportunity. Sasa uwepo wa president wa namna hii, mimi tunaona kama ni opportunity. So let's use it katika kuhakikisha tunasonga mbele kama watetezi wa haki za binadamu. Therefore, religion plays a great role in the promotion and protection of human rights. All this is done to ensure that there is a free, equal and justice society. Kwa hiyo, High Commissioner Michelle Bachelet stressed that the Faith for Right framework aims at transforming messages of mercy, compassion, and solidarity into intercommunal and faith-based projects toward social developmental and environmental change. She also underlined the importance of government, religious authorities, and a wide range of civil society and actors working jointly to uphold human rights and dignity for all. Kwa hiyo hiyo ndio na tuitumie sasa hiyo nani, hiyo framework, Face for Rights framework. Mnaijua eh? Face mnaifahamu waheshimiwa? Kuna Face for Rights framework ya UN ambayo inatengeneza framework nzuri sana ya namna gani viongozi wa dini wanaweza kufanya shughuli za human rights. Nadhani muitafute kama mfano unaweza kuwashare nao Face for Right framework ya UN. Asanteni sana, nadhani sijui nimekwenda sana.
Asante sana Onesmo Olengurumwa, mtendaji mkuu wa, kwa Kiswahili ni Tanzania Human Rights Defender. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini. Asante sana. Nadhani tumejifunza vya kutosha katika presentation yake. Kwa wale ambao watapenda labda kupata hizo slide kwa ajili ya mafunzo tena huko tunakoenda, mnaweza mkamuona. Onesmo, tunakushukuru sana kwa kuendelea kutuongezea uwezo na utashi wa kupromote masuala ya haki za binadamu kwa viongozi wa dini. Siku zote tutakapokuwa tunakuhitaji tutakutafuta ili kuendelea kutuongezea uwezo huu wa kulinda haki za binadamu.